Anasema hao hilo shamba si limeshalimwa na wale watu wa kwanza mwalimu. Anasema hao waje kupanda mbegu. Maana unajua unafikiria mpaka unafikia mwisho. Mimi kuna maswali yalikuwa yaninyoosha. Au naambiwa umri wa John ni robo tatu ya umri wa baba yake. Je, umri wa baba yake umri gani? Unauliza mwalimu, hayo mbona ni mambo ya ndani ya kifamilia. Mama alinikataza kufuatilia familia za watu mpaka tupate umri wa baba John. Kwa kweli jamani, kichwa hakijauma tu. Nikasema kama sitoweza kufikia mafanikio kupitia shule ambayo watu wote walikuwa wanasema ndio itakuwa mwisho wangu, nikasema hapana. Hakuna njia moja ya kuelekea mafanikio. Haleluya. Kwa sababu 2 jumlisha 2 ni 4. Lakini pia 3 jumlisha 1 ni 4. Kwa hiyo sio lazima, sio njia moja. Kwa hivyo kwenye kila jambo ambalo unalifanya, kila kitu ambacho unakifanya, usisahau kila muujiza ambao unasubiri, kuna kitu ambacho kinakusubiri wewe. Ondoka, angalia, ondoka, move up higher. Inamaanisha ya kwanza, step into God's spotlight.
Amen.
Leo hii mimi na wewe hatukuwepo Marekani. Prophet alikuwepo Marekani. Mimi Prophet mpaka anaondoka hakuwa na mpango. Huwezi kujua alipoenda Marekani ameona nini.
Yes, that's it.
Huwezi jua kuna mwanga gani ambao ameuona. Alikuwepo Burundi akarudi. Wewe kuna jambo gani? Unajua unaweza ukafika sehemu ukaangalia kuna ardhi nzuri, kuna kitu fulani kizuri, Mungu akakwambia hata anza shamba. Lakini sisi tumejiungamanisha na vitu vingi vingi sana. Unaona kabisa this is God's spotlight. Biashara hii nikifanya nafanikiwa. Na you can't, huwezi kutry. Mimi nakumbuka nilipokuwa nimeenda kuwa MC Kilombero, mtu akasema wewe ni MC kutoka Dar es Salaam? Nikasema hapana. Kweli? Eh. Mbona umekuwa MC mzuri sana kama MC kutoka Dar es Salaam? Kama mimi natokea tu sasa Dodoma. Kweli? Wewe ukiwa MC Dar es Salaam utafanikiwa sana. That's a God's spotlight. Yaani tayari umeshaanza kuambiwa. Mtu fulani unaweza anamsuka mtu wa kwanza vizuri, anamsuka mtu wa pili vizuri. Mtu anakuambia una saluni? Sina. Kweli? Unajua ukiwa na saluni utakuwa mbali sana. That's a God's spotlight. That's a God's spotlight. Wewe unakazana, mimi saluni sifanyi, mimi ni kwaya tu, kwaya tu, ni sawa. But you have to move to God's spotlight. And to know God's spotlight, you need to be very, very, very wise. Very wise. Kwa sababu hiyo mwanga, ndugu zangu, mwanga, mimi mnaona mwanga ni kitu cha. Ndio maana jambo lolote ambalo wewe linakutoa litakutoa kwenye maisha yako, lilianza kutokea ulipokuwa na miaka 16. Yeah. Ulipokuwa na miaka 16 Mungu alizungumza na wewe. Biblia inasema Yusufu akiwa na miaka 16 akaota ndoto. Akiwa amelala Yusufu, akiwa yuko kwao akaota ndoto. Aliposhtuka akaona mganda mmoja umesimama, miganda miwili miganda mingine ile 10 imemuinamia. Kitu ambacho kilimtoa Yusufu na mpaka sisi leo tuko kwenye hali hii ni kwamba Yusufu hakupuuza, sisi tunapuuza. Yusufu angeweza kuamka tu akasema, baba, nani wale nani kondoo ambao nachunga wako wapi? Hawa hapa. Akaendelea na mambo ya kuchunga. Lakini Yusufu akasema, hivi kwa nini mganda mmoja umesimama mingine imelala? Akaenda, kwa nini ile mganda mmoja umesimama mingine ikalala? Kwa nini miganda ile simama mingine ikalala? Kwa nini? Akaenda kwa baba yake, baba, hem njoo. Hivi kwa nini mganda mmoja nimeota umesimama mwingine kalala? Akaenda kwa hebu ndugu zangu wote njooni baada ya chakula tuongee. Kuna kitu kinanisumbua, kuna kitu kinanisumbua. Hiyo ndio huwezi kutoka mpaka hali ulio nayo ikusumbue. Yaani lazima wewe kwanza uchoke umaskini. Lazima hiyo hali ya dhiki ulio nayo uichoke. Lazima wewe ndio uanze taratibu. Kwa sababu kama nilivyowaambia, mambo haya ya God's Spotlight, it is going straight to a person, straight to a person. Ndio sababu sisi Mungu anaweza siongee na sisi habari ya Marekani akazungumza na, kwa sababu huyu si tu ana maono ya kila mtu, naye ana maono yake ambayo Mungu anazungumza naye. Tunaposema Mungu wa Jehova Messi, na bado kuna Mungu wa kwake yeye personal ambaye anazungumza naye, na Mungu ana maono yake kwake, kwamba Richard, now I want you to the nations. And it is possible, my friend. Our country is very rich than Malawi, than Zimbabwe. Mungu anainua watu. Unaangalia Uebert Angel, Uebert, this guy where's coming? Anatokea Malawi. Una spot Malawi pale unaangalia. Tunasikia habari za Prophet Bushiri, Prophet Bushiri, Prophet Bushiri. Oh, Bushiri, Bushiri. Now watu angalia Bushiri, unaangalia Zimbabwe. You see our country very, yani nchi yetu kubwa sana. Lakini sisi kila anaenda kupiga hatua anavutwa. Baada ya kusema aende akatuwakilisha, anavutwa. Aka hapa. No, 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 no. Mwache akahudumie watu wengine. Mwache akahudumie watu wengine. So step into God's spotlight. Yusufu alipoanza kuona, yani alianza kuona kuna kitu, no something. Mimi nilipokuwa naanza kutoka kwenye umaskini in transition, nilikuwa silali usiku. Nilikuwa nasoma vitabu, nasoma Biblia, naomba, naandika maono, napanga, naandika nini, napanga. Mostly, mimi hata ninapoingia mwaka kama huu naweza nikaenda hata Zanzibar. Ama ninaweza kana wiki moja ya hatari kupanga mipango, kuweka. Yaani lazima kitu fulani kinisumbue. Yusufu hiyo tu ilibadilisha. Akasema no, maybe I think my spotlight inaelekea kule Misri. Akamwambia mimi inabidi I have to go. Situations zilianza kutokea, na mnajua vizuri sana habari ya Yusufu, lakini tunapoangalia Musa, habari ya Musa alipokuwa anafanya huduma na nini, Musa akafa. Hebu angalia katika Yoshua sura ya kwanza. Tuangalie Yoshua sura ya kwanza. Tuone what it means tunaposema rise, au tunaposema simama, au tunaposema inuka, ama tunaposema ondoka. Na tunaposema mtaona watumishi wengi wakubwa, ndio mtaona kwamba kwa kitendo cha prophet kuondoka ni kwa nini? Hey, and by the way, Richard is a prophet, it's not a pastor. He's a prophet. Mungu ameweka dunia kwenye viganja vyake, kwenye kichwa chake. Let's go. Yoshua, tuangalie sura ya kwanza. Musa alikuwa ameshafanya mambo mengi makubwa. Mungu alikuwa amemtumia sana Musa. Wengi tunajua jinsi ambavyo Musa alikuwa dhaifu, lakini tunaona Bwana jinsi alivyomuinua Harun pia. Na tunaona matendo makuu sana ya Musa jinsi ambavyo aliyafanya ya Mungu jinsi kuwatoa wana wa Israeli na kufikisha sehemu. Sasa tuangalie kuanzia mstari wa kwanza. Ikawa Yoshua sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka wa tatu. Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa, haya basi ondoka. Hapa Mungu anajaribu kumwambia Yoshua ya kwamba wakati wa Musa umeshaisha, and now the spotlight is on you. Na Joshua alikuwepo, alikuwa mtumishi wa Musa. Biblia inasema alikuwa anaandamana na Musa, alikuwa anaenda hapa na hapa. Mungu muda ule alikuwa kila anaposimama Yoshua na Musa, Mungu anamspotlight Musa, anamspotlight Musa. Mungu alikuwa kila wanapoenda, wanapotembea, wanapofika katika kila sehemu, Mungu anamspotlight Musa. Hata katika sehemu zote ambazo tunasikia kwamba Musa anatajwa sana na Yoshua alikuwepo, lakini sasa hivi Mungu anamwambia kwamba Musa ameshakufa, ameshaondoka. Now the spotlight is on you. Ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu wote mkaende katika nchi niwapayo wana wa Israeli. Na kwanza muangalie jinsi Ambavyo maono ya Mungu anapomuona mtu. Mungu anapoona, na ndio sababu utaona unaposikia Mungu wa Israeli, hamna Mungu wa mkoa, Mungu wa nchi, nchi, nchi. Very big thing, very big thing. Mungu anapoona Yoshua, anaona Yoshua ana uwezo wa kuishika nchi. Na ndio sababu ingawa hawawezi kwenda nchi nzima, lakini anasema ninapokuona Yoshua, muende katika nchi niwapayo. Nchi. Unaweza kusema wilaya, unaweza kusema mkoa, lakini anasema na unendeni katika nchi niwapayo. Biashara yoyote, jambo lolote unalotaka kulifanya, ni lazima ulifikirie in a very large. Au ndio muda. Unajua kuanza biashara Tegeta wewe tu unaweza kufanya. Kufanya biashara Tanzania unamhitaji Mungu. Kufanya biashara Afrika unamhitaji Mungu. Unapoongea kitu ambacho unaona kigumu, ndio unajua kwamba Mungu hapo anakuwepo, kwa sababu ndio kitu ambacho sio cha kawaida. Sio cha kawaida. Unaona, wa kwanza huyu akaambiwa aondoke, so step into God's spotlight. Lakini pia now you have to stretch your boundaries.
Amen.
Ongeza sehemu yako ya utawala, sehemu ambapo wewe unashika, panuka, zidi sana, ondoka. Ndio maana mimi I'm very very happy kwa ajili ya Jehovah Mercy Ministry. Hivi mnajua maana ya Jehovah Mercy? Mimi Jehovah Mercy ingekuwa ipo Ghana, ingekuwa Jehovah Mercy inaenda India, ingekuwa Jehovah Mercy inaenda Kenya, mimi mwenyewe ningemwambia pastor, kaa hapa. As long as Jehovah Mercy inaenda kuanzia Marekani, hilo ni ono la dunia. Hilo ni ono la dunia. Yaani katika ulimwengu wa roho, kitendo cha kutoka kupaa hapa kutua Marekani, pale ndio sehemu unaweza ukasimama ukaangalia sehemu yote. Ile ndio sehemu pekee ambayo it is the same. Mtu akiingia akatokea Marekani, akaenda Ghana, akaenda Algeria, akaenda sehemu yoyote, ana uwezo mkubwa sana wa kupeleka injili. Mkubwa mno. Mkubwa mno. Mkubwa mno. So stretch your boundaries. Tuangalie kitabu cha Mwanzo sura ya 13, Mwanzo sura ya 13. Na nataka biashara ambayo unaifanya Dar es Salaam niione Morogoro, niione Arusha, biashara namna hiyo ionekane ikifanyika Musoma kwa bishop hapo, ionekane sehemu mbalimbali. Stretch. Kwa sababu gani? Kwa sababu sasa hivi wewe unaonekana. Unaonekana kwa sababu gani? Kwa sababu mwanga wa Mungu, nuru ya Bwana tayari imekuzukia. So stretch your boundaries. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 mpaka wa 17. Mwanzo sura ya 13 mstari wa 14 mpaka wa 17. Sema Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi. Maana nchi hii yote nataka uwaze kama awazavyo Mungu, uone kama aonavyo Mungu. Mungu anapomwangalia mtumishi wake mmoja hivi, unaona, anamwambia angalia mashariki, angalia kusini, angalia nini, ili ujue nchi hii ni kupayo, nchi ni kupayo, nchi, nchi, country, nchi ni kupayo, nchi. Na ndio sababu nilipokaa mwangalia prophet anasema inabidi nianzishe kanisa Canada, Nigeria, nchi, nchi ni kupayo. Unaona hapa naendelea, anasema maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele, na uzao wako nitaukufanya uwe kama mavumbi ya nchi, hata mtu akiweza kuyahesabu mavumbi ya nchi, uzao wako na utahesabika. Sasa ona, unaona hizo ni ahadi zimetoka jinsi ambavyo Bwana atafanya. Anamwambia angalia huku, angalia huku, angalia huku.
What I will do. Hichi ndio kitu tutakachokifanya. Katika mstari wa 17 unaanza na neno ondoka. So you see, maana yake usipoondoka hutoweza kupata nchi, utaendelea kuwa rafiki yangu, hutoweza kupata nchi, hutoweza uzao wako kuwa mkubwa kama hivyo unavyoona, hutoweza kwenda mashariki na magharibi sana kama usipoondoka. Lakini neno hapa anasema ondoka ukatembee katika nchi hii katika mapana yake na marefu yake, maana nitakupa wewe nchi hiyo. Mimi nasema na neno hili liende na mtumishi wa Mungu ya kwamba Bwana aende akampe nchi ya Marekani. Bwana aende akampe nchi ya Marekani. Akatembee kwa marefu yake, akatembee kwa mapana. Bwana anasema ondoka. Na sisi, hebu naomba tumwambie mtumishi aondoke. Yes. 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 Tunampenda sana, lakini aende for the betterment of our church and for the betterment of the glory of God. Kwa ajili ya utukufu wa Mungu aende ili Mungu akainuliwe zaidi na zaidi. Sasa kama ambavyo umeona hapo, Bwana amesema kwanza stretch your boundaries. Kwanza step into God's spotlight. Nimesema utapoona Mungu anaonyesha hapa iko fursa, hapa liko jambo fulani, sogea. Nenda, go with the season. This is your time, na haitokaa muda mrefu. Whenever you see, unapoona Mungu anaachilia jambo fulani, nenda. Hiyo ndio it is how unapokuwa matured person. Unapoona jambo, hata kama watoto, unapoona jambo unatokea. Jaribu, fanya kitu fulani. Unapokaa kwenye TV unasikiliza habari fulani ya biashara, habari fulani ya kufanya jambo fulani, unalisikia vizuri, ingia. Step into God's spotlight. Anything that comes in your mind and you see, hichi nafikiri kama nafanya hichi na hichi na hichi, kitu gani kinaweza kaenda vizuri, unabeba ingie. Stretch your boundaries. Na lakini Mungu, kitu kingine ambacho kinaweza kikakufanya urise, Mungu anatumia vitu ambavyo ni unusual. Vitu ama watu ambao